Mkumbatie. Wakumbatiana, mpira sio uadui. Mpira sio uadui. Tunaelekea kwenye dabi.
Yeah. Mpira sio uadui kama ulivyosema. Tumekuja na ndugu zetu hawa. Tumevuka kilomita 320 mpaka kufika hapa jiji la Tanga. Tumekuja kufanya shughuli yetu. Tumekuja kuwakanda na kurudi zetu Dar es Salaam. Kama kawaida yangu na kibegi changu cha vibe sijakiacha. Hichi siwezi kukiacha kwa sababu hiki kuna vibe la kutosha humu, lazima apigike mtu.
Umemsikia mtani?
Umemsikia? Mwache ongee kwa sababu baadaye najua tunarudi, ni njia moja tutarudi, lakini nategemea atakuwa anadondosha machozi tukawa tunarudi njiani. Mimi sio mtu wa kuongea sana kwa sababu naiamini timu yangu. Last season tulikuwa na timu bora, lakini this season tuna wachezaji bora. Maana yake hapo sasa tumekuwa double. Umeelewa? Tumechukua makombe yote last season tukiwa na timu bora, lakini this season tutachukua makombe yote tukiwa na wachezaji bora. Na hii wewe mwenyewe unaona. Hata kocha mwenyewe Miguel anaumiza kichwa kwamba ampange nani amwache nani, kwa sababu all players are the best. Yeah.
Umemsikia anasema mwaka jana alikuwa na timu bora, mwaka huu ana wachezaji bora.
Mwaka jana alikuwa na timu bora, mwaka huu ana bora timu. Msimu huu ana bora timu. Uwezi timu yako ikawa imechukua vikombe vyote afu ukawapeleka Avic Town, Kigamboni FC. Yaani hapo cha kwanza kabisa ni kuizalilisha timu. Cha pili, ukiwa na timu bora lazima ujiamini kuongea chochote. Mimi najiamini timu yangu ni bora zaidi. Kwanza kabisa ni moja kwa moja kabisa ni timu ambayo ni nafasi ya 7 Afrika. Wewe utaizungumziaje timu kama hiyo? Timu za Tanzania hapa zitaongea nini? Kwa hiyo hapa nimekuja kuchukua ngao ya jamii na kuondoka zangu. Yaani nimekuja kumkanda kufanyaje? Na kuondoka kurudi Dar es Salaam. Tumekuja tu kwenye jiji la raha. Si wana Simba tumekuja kufurahi na kuchukua kombe na kuondoka. Jiji la raha, jiji la starehe, jiji la mahaba. Leo tutachezea pira mahaba leo. Pira tanga tanga, pira mahaba hilo. Ndio tutachezea leo. Pira la kidigo nakwambia mwene huu karamkaze mdigo. Tunamkaza.
Umemsikia?
Nimesikia. Ndio maana nikakwambia toka mwanzo kwamba mimi sitaki kuongea sana kwa sababu sisi ni watu wa action, sisi ni watu wa vitendo. Ila cha kwanza nilichofurahi kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kufika Tanga, nilikuwa sijawahi kufika Tanga. Sasa nashukuru ngao ya jamii imenileta hapa kuja kushuhudia. Lakini pili, sisi tunajiamini kwa sababu tuko vizuri offensive, defensive, si middle, yani timu yetu imekamilika, iko vizuri. Kwa hiyo tunakuja kutetea ushindi wetu tu kama kawaida, turudi nini skudu pia tutacheza na nili zile dadi mia one two party vitu vyote hivyo.
Kaka, mwandishi, nakwambia. Kwanza kabisa ni shabiki wa Yanga nani atakayekuwa na confidence ya kuongea? Utaongea nini? Kuna Alsalum golini, kuna Kapombe pembeni, kuna Zimbwe pembeni, kuna Enonga, kuna Chameloni, Ngoma, Miquissone pembeni, na umweka nani Mzamiru, unakuja kuna mweka katikati pale Chama, Kibu Dennis huko Nana. Wewe yani kikosi gani kitakuwa na jeuri hapo kuongea? Kipi? Kikosi gani chenye jeuri? Mshabiki wa Yanga yupi ambaye anaweza kuongea? Eti tunasema oh, yao yao, eti yao yao nani? Yule kwetu tunamfananisha na nani sijui. Sijui tumwekee nani huko chini chini huko. Yule tunaweza kumweka hata Duchu akana mwaga majalo. Beki na mwaga majalo ndio sawa sana mchezaji wa. Yaani hawana kikosi ambacho sema tuchichia kucheza na sisi Simba. Simba ni timu kubwa, hawezi kufananisha sana na kikosi chao. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Ukizungumzia Simba, unaizungumzia timu yenye nafasi Tanzania, yenye nafasi Afrika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo huwezi kuzungumzia kitanzania Tanzania hapa. Tutaweka tu historia za nyuma, ila nyuma tulishatoka. Ndio maana hata juzi bosi wetu aliongea, bosi wetu ana baya, alishasema, kasema kabisa kwamba bwana bwana bwana, nataka kuiona Simba ikiwa namba 1 Afrika. Na ndo tunaanza. Yaani msimu huu sisi hatupoi. Ateketi kanyaga. Ateke kanyaga, tunakunguta afu tunaamsha. Hilo nadhani tumemaliza.
Sawa. Bwana Kivue, tukutane baadaye baada ya mchezo kumalizika. Mwanangu, tukutane baadaye baada ya mchezo kumalizika.
Fresh sana mwanangu, fresh sana. Karibu sana, karibu sana Tanga nini.
Dua sana. Nitamshika asinikimbie.
Unamshika utamshikaje? Hebu tuoneshe unamshikaje.
Nitamshikilia. Namshikilia tu hivi bana, yeye usiondoke.
Nitakusaidia kubeba kibegi.
Nitampa na kibegi atabeba, shika kwanza. Upate baraka.
Don't touch me, come on man.
Baraka, pate baraka bana.
Don't touch me.
Baraka kibegi hiki. Unajua hichi kibegi kilivuruga siku ya mwananchi ujue. Kilivuruga kwa shika at least upate.
Mimi na documentary hapa.
Sa documentary na kibegi.
Sisi Yanga tuko vizuri, tumejipanga vizuri, tumerekebisha mapungufu ya msimu tuliokuwa nao msimu ulioisha, na sasa hivi sasa tunaanza msimu mpya rasmi. Kwa hiyo sisi ushindi wetu Dhidi ya Azam kuna mechi ya nusu finali tunaweza tukaita hiyo. Imetupa mwanga mkubwa sana kuona sisi tuko wapi, kwa sababu tulipoishia ndipo tulipoanzia. Kwa hiyo bado tuko vizuri zaidi.
Kwa namna ambavyo ukiona kikosi chako na namna ambavyo unaona kikosi cha watani, kuna penalti ama kuna dakika 90 zinatosha tu kutuamulia ngao kurudi Dar es Salaam?
Kaka, hawa sisi wakitaka ni hata kipindi cha pili wasirudi. Hawa yani sisi tusubiri penalti sio nini, yani wao wenyewe wachague. Tukishawashona zile mbili za mwanzo watarudi kipindi cha pili au zinatosha? Lakini swala la penalti ndugu yangu, sisi wasubiri watacheza nao watu ambao wanasubiri penalti. Lakini sisi tunamaliza kazi. Si finali, tunasubiri finali. Yani sisi hatutaki mambo kama tuliweza kucheza finali ya kombe la shirikisho Afrika na mtu akafa nyumbani kwake, kama wafuatiliaji wazuri, kama mna kumbukumbu. Sasa wewe utatusumbua sisi. Sisi hatusumbue hata kidogo.
Wanasema ile finali uliocheza wewe, hii ni finali ya loser, watu walioshindwa. Sasa finali ndio hii. Kwa hiyo waulize ama waambie hii ni finali kweli ama asije akabadilika baadaye.
Sasa mimi niwaulize sasa, kama ilikuwa ni Aruza tunaifuta. Hii mnaisemaje sasa? Hii ndio finali au na ile loser? Tukubaliane kabisa. Na kama hamjatimia, tuombe shirikisho la mpira, tuombe radhi wa mashabiki, tusogeze siku mbele, mtimie, mkamilike. Maana mtaanza visingizio, kipa wetu ndo kaja, vyuma hajatoa mguuni bado, hatutaki. Tunataka kama mjakamilika tucheze. Kama mmekamilika leteni timu uwanjani. Ila kama mjakamilika ombeni radhi. Tutacheza hata siku tatu zaidi, tutawachia nafasi mjipange. Na kingine niwaambie tu jamani, mlikuwa Uturuki kwenye pre-season yenu, si ndio? Ya maandalizi ya msimu. Je, imetosha? Kama haijatosha pia mseme tuwape muda mrudi tena, sababu ligi ndio imeanza sasa. Kwa hiyo niwaambie tu tumecheza kweli, mmesema finali ya kombe la Ruza, ila watu walioshindwa mnavyoita nyinyi sasa hivi. Lakini sasa finali ya hapa sasa mnaisemaje na yenyewe watu walioshindwa? Basi hilo tunaweza nikawauliza ndugu zangu.
Wanasema yupo mkandaji kwao.
Nani wewe? Kibudi? Leo labda apite juu. Leo kuna yao, leo labda apite juu kaka. Apite juu. Yaani leo labda apite angani. Hapa chini? Leo ana nafasi. Hatuna nafasi. Sisi kwanza haturuhusu nyavu zetu kuguswa na mtu yoyote. Ziko salama. Sio umeona mwenyewe?
Kwa nyinyi mkandaji leo atachagua pa kupita.
Achague pa kupita juu au nje ya uwanja. Yaani azunguke nje ya uwanja kule tunamruhusu. Akae au apite mashabiki. Hapo sawa, lakini mzee kuna pichi pale hawezi kupita. Ana.
Umeona Shemalon?
Nimemuona kwenye mechi ambayo ya Bonanza lao lile. Nalimuona. Mwanzo nikasema huyu Magwaya. Mwanzo nikasema huyu Magwaya, nikaenda kuonana nikasema huyu Messi. Sasa ndio kuongea nusu finali wanacheza hapa ndugu yangu na Singida. Da, ise. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu jamani. Tusiseme sana tukawazindua watu watamaki, watashambuliwa sana, ila kiukweli timu yao bado tunawapenda na tunawaheshimu wapinzani wetu wa sasa hivi hao wakubwa, lakini timu bado hawana.
Sekeli, tutumalizie hapa. Tumeona Yanga wamesajili, Simba pia wameenda wamesajili, lakini kubwa zaidi watu wanataka kuona uwezo wa wachezaji ambao wamesajiliwa ili watu waendelee kufanya usajili ama waendelee kuboresha vikosi vyao. Simba.